Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni tu kama siku mbili au tatu zilizopita. Nadhani unafahamu, moja kati ya vitu ambavyo vili take over the internet, kitu ambacho kilitrend zaidi hapa Bongo ni ile picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize Konde Boy akiwa amekaa karibu kabisa katika ndege pamoja na Ali Kiba. So picha hiyo bwana ilipigwa na Jabulanti, ambapo watu wengi sana walikuwa wanazungumza maneno tofauti tofauti, lakini Jabulanti akaja aka clear the air kwa kuweka vitu bayana kwamba nini hasa kilitokea mpaka kukapatikana ile picha ya Harmonize akiwa amekaa na Ali Kiba, kitu ambacho watu wengi sana wakudhania kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwanza kabisa ni kwamba Harmonize bwana ametoka WCB, lebo ambayo alikuwa Ali Kiba haelewani nayo. Lakini pia vile vile cha pili ni kwamba Ali Kiba alivyoenda kule Kenya Naivasha katika tamasha la Afrovasha, ni kwamba ambalo katika tamasha hilo Harmonize naye pia alikuwa na perform, lakini katika siku tofauti. Ali Kiba bwana aliulizwa kwamba je, utapanda stejini kwa ajili ya kumsupport rafiki yako Harmonize? Ali Kiba alimkana Harmonize na kudai kwamba sio rafiki yake, hawana ukaribu, walishawahi kuonana mara moja na hawajawahi kuzungumza. Hicho ndio kitu ambacho alikifanya Ali Kiba. Kwa hiyo pia ikasababisha watu wakahisi kabisa kwamba kuna uwezekano au possibility kwamba Ali Kiba bwana na Harmonize hakuna maelewano. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna issue ile ambayo ilishawahi kutokeaga hapo zamani ambapo Ali Kiba alikuwa na wasanii wake pale Kings Music Record ambao anakwenda kwa jina la Chidi pamoja na Kili, ambao walijitoa katika lebo hiyo na kuhamia katika lebo ya Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Konde Gang au Konde Music Worldwide. So hicho ndio kitu ambacho kilijitokeza pia kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Kwa watu wengi sana wakahisi kwamba Ali Kiba na Harmonize bwana hakuna maelewano, lakini hii picha ambayo imewaonyesha wakiwa wamekaa pamoja imekuja ikatrend sana kutokana na hivyo vitu au hiyo background ambayo iliyokuwepo kati ya wasanii hawa wawili. Watu wamekuwa kama vile hawaamini macho yao, lakini ndo hivyo, it is what it is. Mambo yametokea bwana, wamepiga picha pamoja. Sasa ukiachana na hiyo situation sasa, ni kwamba mashabiki sasa huku wa WCB wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti. Kwa mfano jana nilizungumzia issue ya Aristote alichosema kuhusiana na picha hiyo, ambapo Aristote alidai kwamba ile picha bwana inaonyesha kabisa kwamba wazi kwamba wameungana, na hiyo ni baada ya Diamond kuachia ngoma yake, ngoma imesumbua. Kwa hiyo ikabidi Ali Kiba na Harmonize waungane ili waweze kuzima upepo wa Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho alichokisema kwa mujibu wa Aristote. Sasa leo bwana amefunguka mtu mwingine ambaye naye pia ni chawa mmoja maarufu tu, chawa mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la JUMA LOKOLE, ambapo JUMA LOKOLE bwana naye pia amefunguka kuhusiana na hiyo situation akiwa anadai kwamba ile picha bwana Harmonize ndiye aliyeomba kwa sababu ameshamaliza kiki zote, keshafanya kiki zote, watu sasa kiki zimeisha, ikabidi aombe kupiga picha na Ali Kiba ili iwe kiki, iwe stunt hapa Bongo. Hicho ndio kitu ambacho amesema JUMA LOKOLE, na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba Diamond alikuwa ameshatangaza, yani kipindi ambapo Harmonize yuko Kenya pamoja na Ali Kiba bado wana plani sasa, ndo wameshamaliza show zao zile za kule Naivasha kwa ajili wako wanataka kurudi Tanzania. Ni kwamba Diamond alisha announce katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kesho yake ataachia hiti ambayo ndio hiyo ameachia hiyo ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje. So Diamond bwana alikuwa ameshaahidi kwamba ataachia hiti kesho yake, ambapo ndo basi moja kwa moja Harmonize na Ali Kiba bwana ndio hivyo akapiga picha, na ndio kwa mujibu wa Juma, baada ya kuona hivyo kwamba Diamond anataka kuachia hiti, kwa hiyo bwana Harmonize akaenda kuomba picha kwa Ali Kiba kwenye ndege ili aweze kutrend. So hayo alikuwa ni maneno ya JUMA LOKOLE kuhusiana na hiyo situation. Nataka umsikie kidogo hapa mwenyewe Juma.
Iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni. Diamond alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki
Ya, anadai hivyo kwamba watu walikuwa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote zilikuwa zimeisha. Wamemzungumzia sana Diamond na pia vile vile wamekuja mpaka na wanawake wao, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize alikuja of course na mwanamke wake ambaye ni Brianna. Lakini sio hivyo tu, Juma akasema kwamba wameshalia sana airport, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize alilalamika sana airport kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi ikabidi aombe picha kwa Ali Kiba ili apate kiki.
hatutarajii na hatutaki hata kumuona Nuksi bin Bara. Bora tupatane na Alikiba. Nikwambie kitu.
Ya, JUMA LOKOLE aliendelea akasema kwamba Kwa upande wao kama WCB hawataki hata kumuona Harmonize Konde Boy, yani nuksi bara tupu, bora wapatane na Alikiba. So hicho ndio kitu ambacho JUMA LOKOLE amezungumza. Kiukweli ni kwamba Juma bwana tunamfahamu ni mtu wa mitandaoni, mmoja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa Diamond Platnumz, ni chawa. Na pia vile vile JUMA LOKOLE bwana amezungumza mambo mengi sana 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 sana.
Washakuja na wanawake zao, watu washazoea. Hakuna kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri?
Yeah, so hivyo ndivyo ndo ambavyo vimesema JUMA LOKOLE.
Diamond anaweza akaja kupatana na Alikiba. Kwa ni vitu vya kawaida, sio ndani ya game. Eh? Yaani mwiko na hatutarajii na hatutaki hata kumuona nuksi.
Yeah, so alidai kwamba JUMA LOKOLE amedai kwamba anaweza Diamond akapatana na Alikiba lakini sio Harmonize.
Sasa hivi asema simu yake moja tu kwa Mobeto kuja hapa.
Yeah, anadai kwamba wao hawataki kabisa kupatana na Harmonize, ni nuksi, wataki hata kumuona, bora wapatane na Alikiba. Lakini pia watu waliulizwa swali kwamba inaonekana sasa hivi kama vile Diamond ameshuka, yani hana matukio, hana yale matashtiti aliyokuwa nayo hapo awali, yani kwenye mambo ya kiki hakuna kiki kabisa. Sasa yeye mwenyewe Juma akadai kwamba Diamond Platnumz akitaka kutrend ana trend kwa sababu anaweza akapiga simu moja tu kwa Hamisa Mobetto, wakashoot video wakafanya kitu chochote kile, akazungumziwa wiki nzima. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa JUMA LOKOLE amefunguka hivyo kuhusiana na hiyo situation ya kwake yeye na Diamond Platnumz kuhusiana na Harmonize kupiga picha na Alikiba. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hivyo vitu ambavyo JUMA LOKOLE amevizungumza. Watu hapa wamekuja kushusha maoni tu. Bwana, kila mtu amekuja kuweka mtazamo wake. Kwa mfano hapa anaitwa Tatiana Molel amesema kwamba bwana hata Diamond naye hashtui sasa hivi, mbona ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Safia Stone amesema kwamba bwana nasikia Diamond kutoa wimbo eti ni kweli, ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema bosi kesha kuwa nganda atetemeshi sasa hivi. Huyu anaitwa Mtanzania 97. Manka 8050 amesema kwamba bwana amepotea mazima, tupo busy na chaka la Kiba limekamata headline. Ameandika hivyo, lisongi limebuma, lisongi limebamba kila kona, nilijificha huku kumbe chaka langu ni kwa Kiba. Ameandika hivyo, anazungumzia ule wimbo wa Alikiba. Nilikuwa nikijificha kule kumbe chaka langu ni hapa, sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Huo ni moja kati ya wimbo ambao umetolewa na Kiba. Kwa hiyo anadai kwamba Diamond amebuma, watu hawana habari, wanasikiliza ngoma ya chaka la Alikiba. Huyo hapa anaitwa Maima Maima underscore Montana anasema bwana kikubwa wamuelewe, waelewe kwamba kiki ni Mobeto, ndiyo pekee ataweza kumsaidia bosi wao kusimamisha dunia, ila hatutaki shobo na Mobeto wetu, kwani wao si walishasema kwamba ukoo wao umejaa jamani, amesema hivyo. Yeah, of course. So hivi ndio vitu ambavyo watu wanavyovizungumza sasa hivi kwamba Diamond akitaka kufanya kitu chochote kile atakachofanya kama kiki, watu hawana habari. Kama juzi ametoa beti ya Wasafi, akatumia kiki Mwijaku, watu siku mbili tatu watu wameflash. And then sasa hivi wanadai kwamba kama Diamond anataka kufanya kitu sasa anataka kutumia kiki, labda amtumie Hamisa Mobetto ambaye bwana juzi tu hapa tulimuona akitrend akiwa na Rick Ross, yani hilo ni kitu kizito kawapiga nacho wa Tanzania. Lakini pia vile vile akitumia wasichana wake wengine hawa watu hawana habari na Tanasha, hawana habari na Zari kwa sababu wameshazoea. Of course Zari huwaga anakuja Tanzania mara nyingi. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako nayo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.